Best shows ever.
Hey guys, mko aje? Hope mko fiti, mnaendelea poa. Pia mimi niko fiti. Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu juu siku ya leo nimeiona. Even though si uko poa vile, kuna venye maneno imekuja inakuwa worse, inakuwa mbaya kabisa. So hadi mwenyewe nashindwa kunaenda aje. So guys, kama kawaida, kama kawa, kama dawa. Make sure umefanya nini? Umesubscribe hapo hivyo ndio tufike kwa update ya leo. So guys, leo hii not hata leo, imekuwa jana usiku around saa 5 za usiku, kuna message ambayo ni receive na ambayo ilikuwa message poa kabisa. Ilikuwa message ya vitisho ambayo ilikuwa inajaribu kuni, yaani kama msee alikuwa anajaribu kunitishia, na sitaficha, huyo msee alikuwa Sally. Message ambayo alinitumia, aliniambia kuwa anataka kudeal na mimi juu anasema eti mimi niko na mdomo sana, kila kitu inatokea lazima nikuje hapa niwaletee, niwaambie, niwapigie mdomo. Sasa mimi nilimwambia ni sawa, mimi sikatai, umbea ndio kazi yangu, nitakuja tu nipige hapa umbea. So mimi nikafanya kutafuta Levin na nikamwambia Levin atafute Obinna to meet, at least tujue kitu ambacho tutafanya. Nimetafuta Levin, tumeenda, tumepatana. Obinna amekuwa hapo, tumeongea pia. Obinna anasema pia alipata message ambazo zinastua kabisa. So guys, guess what? Tukiwa pale kwa interview, yani si hata mimi bado sielewi. Sally akatokelezea na akatokelezea na the girl Lupita. Sasa sisi pia sisi tuko katikati tunashindwa. Obinna amekuwa hapo anasema kuwa aliweka Lupita kwa mayai. Sisi tuliona Lupita kweli kwa mayai. How come Sally amekuja na Lupita? So guys, yani niko too confused. Najua pia hata penye Levina ako too confused. Yani nimeshindwa tu kabisa kujielewa. Niko hivyo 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 tu. So niseme tu guys, sasa hivi penye tuko ni maombi. Jumanne imekuwa mbaya, imekuwa worse kabisa. Kwa siku leo tu niachie tu hapo tu, niseme tu nisiongee mengi, na kama kawaida, kama unanipenda fanya kawaida, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu, na kama dawa na malizianga nikisema siku zote peace.